Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi ya kuona mwezi huu wa nane ni mwezi wa baraka na neema na kibali. Na kabla ya mambo yote, nataka tupate nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Bwana, tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana, uliyetupa nafasi na kibali na neema ya kuona malango ya mwezi wa nane. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu. Tumeuona mkono wako ukitupigania kwenye malango ya mwezi wa saba, nasi tumeiona neema yako na nguvu zako zikitusaidia. Nasi e Bwana tunakushukuru sasa na tunakutukuza, na tunakuomba tena e Bwana, uso wako uende pamoja nasi mwezi huu wa nane, ukapate kuwa ni mwezi wa baraka, kibali na kuinuliwa. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu ya nguvu zako ambazo umeziachilia kwenye lango la mwezi wa nane. Tunakuinua Bwana na kukutukuza, tunakubariki na kusema asante kwa sababu umetupigania kwenye malango yote ya miezi yote saba, na sasa umetupa neema ya kuingia kwenye hili lango la mwezi wa nane. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele yote. Roho Mtakatifu uliye katikati yetu, tufunulie akili zetu tukapate kuyaelewa na maandiko na ule ujumbe ambao umeweka ndani yetu kwa ajili ya mwezi wa nane. Mungu Roho Mtakatifu, ninakusihi kwa kupitia ujumbe huo ukabadilishe maisha ya watoto wako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamtukuza Mungu ambaye ametupa nafasi na neema tena na kibali tena cha kuiona mwezi huu wa nane. Ni neema iliyoje Mungu kutupa nafasi ya kuona ili lango la mwezi wa nane. Na tutapata nafasi ya kwenda kuomba kwa ajili ya mwezi huu wa nane, kuweka huu mwezi wakfu kwenye madhabahu ya Mungu ili Mungu atutangulie na kutusaidia mwezi huu ukapate kuwa ni mwezi wa baraka, mwezi huu ukapate kuwa ni mwezi wa neema, na mwezi huu ukapate kuwa ni mwezi wa kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Na agenda tatu ambazo natamani tupate nafasi ya kwenda kuziombea, lakini kabla sijakuletea hizo agenda tatu, ninataka nikupe neno ambalo Roho wa Mungu amenipa ambalo litatusaidia. Itakuwa ni neno letu la mwezi, itakuwa ni neno litakalotembea nalo kwa mwezi huu wa nane. Na kwa nini Mungu ametupa hili neno tutembee nalo? Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate, bali ataishi katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo hatuishi kwa chakula, hatuishi kwa mavazi wala vitu vingine, tunaishi kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno linatupa uhakika wa kuishi. Ndio maana maandiko yanasema mtu ataishi kwa mkate, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Neno la Mungu linatupa imani. Ndani ya neno kuna imani. Na ndio maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kama tunataka kutembea kwa ushindi ndani ya mwezi wa nane, lazima tuwe na neno ambalo litatupa imani ya kutembea ndani yake, na imani ndiyo inaweza kutusaidia kushinda majaribu. Biblia inasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mwaweza kuambia mlima huu ng'ooka na ukatupwe baharini, wala msipoona shaka mioyoni mwenu, jambo hilo litatukia. Kwa hiyo imani ina uwezo wa kung'oa hata milima, ina uwezo wa kuondoa vizuizi vilivyosimama kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kwenda kuombea hili lango la mwezi wa nane, lazima tusimame na neno la Mungu ambalo litatutangulia. Na hili neno ambalo tunaliachilia leo tarehe 1 mwezi wa nane liwe ni neno ambalo litatembea na wewe kwa mwezi mzima wa nane, na utalikiri na kuliamini na litakuwa kwako, kwa sababu ni neno ambalo Mungu atakupa kutembea nalo. Maana yake ndani yake kutakuwa kuna imani, maana neno la Mungu lina imani ndani yake. Neno la Mungu lina nguvu. Kuna nguvu ambazo zitakusaidia kutembea ndani ya siku 30 za mwezi wa nane. Kwa sababu ya nini? Ya hilo neno ambalo Mungu ameliachilia kwa majira haya ya mwezi wa nane. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huu ni mwezi ambao utakuwa sio mwezi wa kawaida. Utakuwa ni mwezi uliojaa baraka za Mungu, utakuwa ni mwezi uliojaa neema ya Mungu, na utakuwa ni mwezi uliojaa kibali cha Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kuombea lango la mwezi wa nane, hatuendi kimazoea, tunaenda kwa namna ya kitofauti kabisa, na kuna baraka za Mungu tutaziona kwenye hili lango la mwezi wa nane. Kabla sijakuletea ujumbe wa hili neno ambalo Bwana amenipa, hili sio neno la kawaida, ni neno la kinabii.
ambalo Mungu amenipa kulileta kwako kwa ajili ya kutembea nalo ndani ya hili lango la mwezi wa nane. Kwa hiyo ni neema ya ajabu sana ambayo Mungu ametupa kwenye mwezi wa nane. Na nitasoma neno moja tu ambalo ni mstari mmoja tu ndani ya Biblia ambalo ndio neno ambalo litatusaidia kutembea kwenye mwezi huu wa nane. Tutasoma ile Zaburi ya 67 na mstari ni ule wa kwanza peke yake. Zaburi ya 67 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, na Mungu atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Na Mungu atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Kwa hiyo mwezi huu wa nane tunataka tu Mungu akatufadhili, Mungu akatubariki, Mungu akatuangazie uso wake. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo natamani tuyaweke kama agenda zetu za maombi, kwamba tunatamani ndani ya mwezi huu wa nane Mungu akatufadhili, Mungu akatubariki na Mungu akatuangazie uso wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka tuangalie mambo haya makubwa matatu. Biblia inaposema Mungu akufadhili, Mungu akubariki na Mungu akuangazie nuru za uso wake, anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Nataka tuanze na jambo la kwanza, ufadhili. Nataka tuangalie hili neno ufadhili. Tunapozungumzia neno ufadhili, ufadhili maana yake ni nini? Ufadhili ni ule msaada wa kipekee Mungu anaouachilia, unaokuja kushughulika na mahitaji yako ya moja kwa moja. Ni msaada wa kipekee ambao Mungu anauachilia. Kwa hiyo tunapozungumzia ufadhili, maana yake ni Mungu anahusika kabisa kukusaidia moja kwa moja, anapeleka msaada wa kipekee. Maana yake kama kuna eneo unahitaji msaada, iwe ni kwenye ndoa yako, Mungu anaachilia msaada wa kipekee. Iwe ni kwenye elimu, Mungu anaachilia msaada wa kipekee. Iwe ni kwenye biashara yako unahitaji kufadhiliwa na Bwana, Mungu anaweza kukufadhili. Tumezoea kuona wafadhili wanaoweza kufadhili watu, aidha wanafadhili elimu, wanafadhili mambo mbalimbali ya kimaisha, ya kidunia, lakini nataka tujue mfadhili mkuu wa maisha yetu ni Mungu. Mungu anaweza kutufadhili kwa habari ya kula kwetu, kwa habari ya kula kwetu, kunywa kwetu na kuvaa kwetu. Mungu ana uwezo wa kutufadhili. Kwa hiyo natamani mwezi huu wa nane Mungu akakufadhili. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake Mungu anaweza kukufadhili. Haijalishi unapita katika hali gani, maana yake ni mwezi ambao Mungu anaweza kukufadhili. Kuna fadhili za Mungu zitakuja juu ya maisha yako. Haijalishi uko kwenye kipindi kigumu kiasi gani. Hizo fadhili za Mungu zitakapokuja, zitakuja kutatua changamoto na matatizo unayopitia na mahitaji ulionayo, Mungu anaweza kuyatatua. Kwa sababu ya nini? Fadhili zake zimeingilia kati. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia fadhili za Mungu, ni kile kitendo au ni ile hali ya Mungu kuingilia kati na kukufadhili au kushughulika na mahitaji yako. Kwa hiyo ufadhili wa Mungu unapokuja kwenye maisha ya mtu, huyo mtu anatembea katika neema ambayo sio ya kawaida. Kwa sababu nini? Anafadhiliwa na Bwana. Kuna vitu vingi ambavyo unatamani kuona ufadhili wa Mungu. Yamkini unajenga nyumba, unatamani kuona mwezi wa nane Mungu akikufadhili katika ujenzi wako. Una watoto shuleni, unatamani ukiona Mungu akikufadhili kwenye ada za watoto shule. Una biashara yako, unatamani Mungu uone kwamba Mungu akikufadhili kwenye nini? Kwenye biashara. Unasoma, unatamani Mungu akufadhili kwenye masomo yako. Manake Mungu anaweza kuleta ufadhili kwenye maisha yako. Na ziko njia ambazo Mungu anaweza kuzitumia kukufadhili. Anaweza kutumia watu wawe sehemu ya kukufadhili katika hilo jambo ambalo unahitaji ufadhili wa Mungu. Ikiwa ni kazi, Mungu anaweza kukutumia watu kukufadhili. Ikiwa ni biashara, Mungu anaweza kutumia watu kukufadhili kwenye biashara yako. Ikiwa ni kwenye huduma yako, kuna vitu vya ufadhili unahitaji, Mungu anaweza kuinua watu wakakufadhili. Kama ni vyombo vya huduma, kama ni gharama za huduma, Mungu anaweza kuinua watu wakakufadhili na ukafanikisha hiyo huduma. Kama ni jambo lolote ambalo unahitaji ufadhili wa Mungu, kama ni ujenzi, Mungu anaweza kukufadhili na ukamalizia ujenzi huo, au ukaanza huo ujenzi unaoanza, unaotaka kuanza, either ni mwezi huu kama uko kwenye kuanza, au kama uko kwenye kumaliza, bado Mungu anaweza kuhusika na kukufadhili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa mfadhili wako. Nataka uende na picha hii kwenye moyo wako kwamba Mungu anaweza kukufadhili. Tumezoea kuona watu Wakifadhili watu, lakini nataka ujue kwamba mfadhili mkuu ni Mungu. Kabla ya kuwaona watu, nataka umuone Mungu, yeye ni mfadhili mkuu. Kabla ya kuona yale mashirika yanayotoa ufadhili kwenye maisha ya watu, nataka uone Mungu ndiyo mfadhili mkuu, kwa sababu neno lake linasema Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Kwa hiyo anaweza kukufadhili, anaweza kukubariki, anaweza kukuangazia uso wake. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia ufadhili, Mungu anaweza kukufadhili, na anapokufadhili anakufadhili kwa namna ya kipekee kabisa. Hautafanana na watu wengine, hautakuwa kama watu wengine. Ni kwa sababu gani? Fadhili za Bwana ziko pamoja na wewe. Ni maombi yangu mwezi huu wa 8, Mungu akakufadhili. Ni maombi yangu mwezi huu wa 8, Mungu akalete ufadhili mkubwa kwa watoto wako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako na kwenye huduma ya kwako. Mungu aingilie kati na kukufadhili juu ya mahitaji yote ulionayo. Mungu akakufadhili. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuonyeshe mfano mmoja ndani ya Biblia wa namna Mungu alivyo mfadhili mtu. Nataka tuangalie mfano wa Yusufu. Mungu alimfadhili Yusufu alipokuwa kule gerezani, akampa kibali kwa mkuu wa gereza. Lakini haikuwa hivyo tu. Mungu alimtumia Farao kumfadhili Yusufu. Manake wakati Yusufu akiwa gerezani, Farao alituma watu waende gerezani. Wale watu walienda wakiwa wamebeba mavazi ya heshima. Kwa hiyo Farao alimfadhili Yusufu mavazi. Kwa sababu, kwa nini alimfadhili mavazi? Na lile lilikuwa ni jambo la kiroho kabisa. Kumbuka, Yusufu alinyang'anywa mavazi mara tatu, mara mbili. Mara ya kwanza alinyang'anywa vazi na ndugu zake, wakalichukua wakaliloweka kwenye damu, wakampelekea baba yake. Alipochukuliwa akapelekwa Misri, akakaa kama kijana kule Misri wakitumwa. Ameishi kule Misri kwa muda alioishi. Mke wa Potifa akachukua vazi la nani? La Yusufu. Alipolichukua vazi la Yusufu, maana yake Yusufu amechukuliwa mavazi mara mbili. Maana yake Mungu akaja akamfadhili Yusufu kwa kupitia Farao. Wakati Farao anaenda gerezani, Farao akaenda kumvisha vazi, na sio vazi la kawaida, ilikuwa ni vazi la heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, mwezi wa 8 Mungu atakufadhili, atakuvika vazi la heshima, atakuvika heshima, atakuvika kibali, atakuvika baraka, atakuvika mafanikio. Hautakuwa ni mwezi wa kawaida kama unavyofikiria, utakuwa ni mwezi wa tofauti kabisa, kwa sababu Mungu anaenda kukufadhili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mungu alimfadhili Yusufu, alibadilisha maisha ya Yusufu, akamfadhili na kumfanya kuwa waziri mkuu wa Misri, kutoka kuwa mkuu wa kutoka kuwa houseboy mpaka kuwa waziri mkuu. Manake ni fadhili za Mungu ziliingilia kati, ni Mungu aliingilia kati akamfadhili. Yule Mungu aliyemfadhili Yusufu, yule Mungu aliyemsaidia Yusufu bado yupo, bado anaishi, atakusaidia na wewe mwezi huu wa 8. Kama Mungu alivyomfadhili Yusufu akamtoa kule gerezani akamfanya kuwa waziri mkuu wa Misri, Mungu na akufadhili, akutoe kwenye hiyo changamoto unayopitia, akutoe kwenye hiyo misukosuko unayopitia, akutoe kwenye hayo majaribu unayopitia, na akufadhili na akuinue na kukupa nafasi ya heshima kama alivyompa Yusufu nafasi ya heshima. Mwezi huu wa 8 ni mwezi wa Mungu kukupa nafasi ya heshima kama alivyompa Yusufu nafasi ya heshima. Mungu alimfadhili Yusufu na Mungu anaenda kukufadhili wewe na watoto wako na nyumba yako na kila kitu ulicho nacho kinaenda kufadhiliwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako huu ni mwezi wa kufadhiliwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako mwezi wa kufadhiliwa na Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Kama Yusufu alivyofadhiliwa mbele ya Farao, Mungu na akufadhili wewe pia. Ufadhili huu hautegemei Mungu. Tunapozungumzia kufadhiliwa, Mungu angalie elimu yako, Mungu angalie taaluma yako, Mungu angalie umri wako. Mungu anaweza kukufadhili, haijalishi ni mdogo, ni mkubwa, una cheo au una cheo. Mungu anaweza kukufadhili. Ufadhili wa Mungu hauhitaji vigezo vingi vingi, hauhitaji maapplication mengi mengi. Application moja tu ambayo Mungu anahitaji kwako ili aweze kukufadhili. Maana yake wewe Uishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpenda yeye, maisha ya kumtafuta yeye. Usianze kujichanganya changanya na dunia. Ufadhili wa Mungu haujichanganye na mambo ya dunia. Kwa hiyo ukiishi maisha ya kumtafuta Mungu na kumpenda Mungu, Mungu atakufadhili. Kama Yusufu alivyoishi maisha ya kujiheshimu, maisha ya kujipenda, maisha ya kumpenda Mungu, Mungu alimfadhili. Ni maombi yangu mwezi wa 8 Mungu akakufadhili. Ninaona watu wakifadhiliwa na Mungu mwezi wa 8. Haijalishi hali unayopitia, haijalishi misukosuko unayokutana nayo, haijalishi changamoto ulizo nazo. Nataka nikwambie kwa neno la Mungu, mwezi wa 8 ni mwezi wa kufadhiliwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuangalie jambo la pili au agenda ya pili ambayo natamani tupate nafasi ya kwenda kuiombea. Agenda ya pili, baraka za Mungu. Tunapozungumzia baraka za Mungu, baraka sio vitu. Watu wanafikiri kwamba baraka ni vitu, na mtu anapoona kwamba mtu ana vitu anafikiri kwamba mtu amebarikiwa. Baraka ni nini? Baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwezesha kustawi, kukua na kufanikiwa katika kila jambo katika maisha yako. Baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwezesha kustawi, kukua na kufanikiwa katika kila jambo katika maisha yako. Kwa hiyo baraka ni nguvu inayoleta ustawi. Baraka ni nguvu inayoleta kukua. Baraka ni nguvu inayoleta maongezeko. Palipo na baraka pana ustawi. Palipo na baraka pana maongezeko. Palipo na baraka pana kukua. Na tunataka tuangalie mfano wa Biblia wa mtu aliyeweza kubarikiwa na Bwana, na tuone vitu vilivyoko ndani ya baraka. Tunapozungumzia Mungu akufadhili na kukubariki, hakubariki tu hivi hivi. Kuna kitu kiko ndani ya baraka. Na leo nataka nikuonyeshe siri iliyoko ndani ya nini? Ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua na mimi kitabu kile cha Mwanzo, ule mlango wa 12. Nikuonyeshe mfano wa Ibrahim, siri ya baraka au vitu vilivyojificha ndani ya baraka. Mwanzo 12, tasoma mistari michache pale, mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayekuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa na kukubariki. Nataka uone hiyo sentensi, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nataka uone, anasema na kukubariki na kulikuza jina lako. Baraka zikija haziji peke yake, zinakuja na zinakuza, zinakuza. Na ndio maana nimekuambia baraka inaleta ukuaji, zinakuza. Kwa hiyo sifa mojawapo ya baraka ya kutaka kujua mtu amebarikiwa, Mungu huwa anakuzaga jina la huyo mtu. Si unaona Mungu namna anamwambia kwamba nitakubariki na kulikuza jina lako. Maanake hizi baraka zinaleta ukuaji tu, sio wa vitu, sio wa rasilimali, unaleta ukuaji mpaka wa jina. Maanake unakuwa ni mtu mwenye ushawishi hapa mjini. Ni kwa sababu ya nini? Baraka za Mungu ziko na wewe. Sio kila mtu mwenye ushawishi ana baraka za Mungu. Kuna watu wengine wana ushawishi lakini wana baraka za kipepo. Yaani hawamtegemei Mungu katika kubarikiwa. Unakuta wana ushawishi wa kipepo. Na hawa watu wako wengi wana sifa mojawapo ya Mungu. Mungu akitaka kukubariki na kukuinua, licha tu ya kukupa vitu, anakuzaga jina lako. Jina lako linaanza kujulikana, jina lako linaanza kuenea. Kwa hiyo angalia, Mungu alimwambia Ibrahim, nitakubariki na kulikuza. Manake sio tu kukubariki kwenye mifugo, kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye kazi au kwenye eneo lolote. Nitalikuza jina lako. Jina lako litaanza kuwa famous. Utaanza kuwa famous hapa mjini. Kama unataka kuwa famous, omba baraka za Mungu. Usianze kufanya vitu vya kupretend hapa mjini ili upate kiki, ujulikane. Tafuta baraka za Mungu, kwa sababu baraka za Mungu zimebeba umaarufu. Hakuna mtu ndani ya Biblia ambaye alibarikiwa ambaye sio maarufu. Tukisoma habari za Ibrahim alibarikiwa na Mungu, alikuwa maarufu. Tukisoma habari za Ayubu amebarikiwa na Mungu na alikuwa maarufu. Habari zake mpaka leo tunazisoma. Ni kwa sababu gani? Alikuwa mtu maarufu, alibarikiwa na Mungu. Kwa hiyo baraka sio tu kustawi, sio tu kukua, inaleta pia na umaarufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Lakini anazungumzia mstari ule wa 3 na wa 4. Biblia inasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Unaona kwamba Ibrahimu anafanya kuwa baraka ya generation, baraka ya vizazi. Kwa hiyo baraka ya Mungu haishiagi kwa mtu mmoja. Baraka ya Mungu inatembea kwenye generation, kutoka generation moja kwenda kwenye generation nyingine. Kwa hiyo hizi ni baraka za vizazi. Kwa hiyo Mungu anaweza kukubariki wewe hapo, lakini hizo baraka zikaenda kwenye vizazi vingi. Vizazi vingi vinavyokuja vikafaidika na ile baraka ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yako. Baraka ambazo watu wanazitoa huko za shortcut. Ndio maana unashangaa mtu anabarikiwa, mtu amefanikiwa kimaisha, akishakufa na kila kitu kwenye maisha yake kinakufa. Sio baraka za Mungu. Baraka za Mungu haziko sampuli hiyo. Baraka za Mungu zinatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ndio maana tunaona Ibrahimu alibarikiwa, Isaka alibarikiwa, Yakobo alibarikiwa, taifa la Israeli likabarikiwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu zile baraka zilienda kizazi kimoja, kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa hiyo baraka za Mungu zinadumu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Haziishii hewani. Yaani ukifa uendi nazo, utakufa utaziacha hapa duniani. Kizazi cha kwako kitafaidi hizo baraka. Kwa tunapozungumzia baraka za Mungu, Mungu hata kustawisha tu wewe, atastawisha na watoto wako, atastawisha na familia yenu, atastawisha, anaweza kustawisha na ukoo wa kwenu. Anaweza kuwa wewe ukawa sababu ya taifa lako kustawi. Ni kwa sababu gani? Mungu amekubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maombi yangu mwezi huu wa 8, baraka za Mungu ziende pamoja na wewe. Lakini nataka nikuonyeshe siri iliyoko ndani ya baraka. Kitabu cha Hesabu ule mlango wa 6 na mstari ni ule wa 24, 24 mpaka 27. Hesabu 6 mstari ni ule wa 24. Nataka nianzie ule mstari wa 23. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa anazungumza na Musa. Ukiona Mungu alikuwa anazungumza na Musa, kuna maelekezo anamwambia Musa ampe Haruni ya maelekezo. Ni maelekezo ya kibaraka. Na ukisoma ule mstari wa 22 inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia. Maana Mungu alikuwa anazungumza na nani? Na Musa. Nena na Haruni na wanawe, uwaambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, na mtawaambia hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia. Kwa hiyo baraka ni tamko la maneno ambalo limebeba nguvu ndani yake. Kwa hiyo Haruni anaambiwa hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia. Mtawaambiaje? Mstari ule wa 24, Bwana akubarikie na kukulinda. Nataka uone baraka haziji peke yake, zinakuja na ulinzi. Bwana akubarikie na kukulinda. Kwa hiyo baraka za Bwana hazijagi peke yake, zikija mahali zinakuja na ulinzi. Kwa hiyo kile ambacho kinakuja kubarikiwa kinalindwa pia. Kama ni unatamka hizo baraka, Bwana awabarikie watoto wangu na kuwalinda, manake baraka za Mungu zinakuja juu ya watoto wako na zinalinda watoto wako. Kama utasema Bwana na aubarikie mwezi wa 8 na kuulinda, manake mwezi huu wa 8 unabarikiwa na unalindwa na nani? Na Mungu. Na kama huo mwezi unabarikiwa na kulindwa, uwe na uhakika hakutakuwepo na roho za uharibifu zitakazoingia na kukushambulia kwenye lango la mwezi wa 8. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo number 1, lazima upate kujua siri iliyoko ndani ya baraka. Baraka zimeambatana na ulinzi wa Mungu. Jambo la pili, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Palipo na baraka za Bwana pana ufadhili. Maana yake ndio maana umeona kule kwenye kitabu cha Zaburi ya 67 mstari wa kwanza anasema utufadhili na kutubarikia na kutuangazia nuru za uso wako. Mambo matatu: utufadhili, utubarikie na kutuangazia nuru za uso wako. Kwa hiyo baraka haziendi peke yake. Mahali palipo na baraka pana ufadhili. Mahali palipo na ufadhili pana baraka. Kwa hiyo Mungu anapoachilia ufadhili wa Mungu mahali, lazima nyuma ya ufadhili kuna baraka za Mungu huwa zinakujaga.
Ndio maana tumeona ufadhili namba 1, namba 2 tunaona baraka. Kwa hiyo palipo na baraka pana ufadhili. Manake Mungu akiachilia baraka mahali, anaweza kufadhili maisha ya huyo mtu au hao watu au hicho kitu unachokibariki. Ukibarikia nyumba yako, manake ufadhili wa Mungu, uso wa Mungu unakuwa juu ya hiyo nyumba na Mungu anaifadhili hiyo nyumba. Ukibarikia watoto wako, Mungu, uso wa Mungu unakuwa juu ya watoto wako na ufadhili wa Mungu unakuwa juu ya watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, nataka uone Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa hiyo baraka za Mungu zimebeba amani. Hutaishi kwa mashaka, hutakuwa na hofu. Amani ya Mungu itakuwa ndani ya moyo wako. Kwa sababu gani? Baraka. Na ukishaona amani ya Mungu imeingia ndani ya moyo wako, hiyo ni signal ambayo Mungu anakupa. Hiyo ni notification ya mbinguni. Mungu anayekwambia kwamba kuna baraka za Mungu zipo kwa ajili ya maisha yako. Umeomba, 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 ghafla labda Mungu nibariki, Mungu nifungulie mlango, alafu ghafla moyo wako ukajawa na amani ya Kristo ipitayo fahamu zote katika Kristo Yesu. Nataka nikwambie hiyo ni signal ya kukujulisha kwamba baraka za Mungu ziko karibu na wewe. Kwa hiyo baraka imebeba ulinzi, baraka imebeba ufadhili, baraka imebeba amani. Palipo na baraka pana ulinzi, pana ufadhili, pana amani. Ni maombi yangu kwa Mungu, tunapoachilia baraka za Mungu kwenye malango ya mwezi wa 8, manake Mungu akalinde hilo lango la mwezi wa 8 kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako, huduma, elimu na kila kitu kwenye maisha yako kinawenda kulindwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu baraka za Bwana zimeachiliwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Na ukisoma ule mstari wa mwisho 27 anasema, ndivyo utakavyoliweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kwa hiyo haya ni maneno ya kiagano ambayo Mungu alimwambia Musa amwambie Haruni, awaambie wana wa Israeli, awatamkie wana wa Israeli. Kwa hiyo na mimi nataka nitoe tamko la baraka nikiwa nimesimama kwenye madhabahu, na Bwana akubarikie mwezi wa 8 na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Chochote utakachokifanya mwezi wa 8 kikafanikiwe, chochote utakachokigusa baraka za Mungu zikaje, maana yeye aliahidi kwa neno lake akasema atabarikia kazi za mikono yako. Wacha mwezi wa 8 Mungu akabariki juu ya kazi za mikono yako. Kama wewe ni mfugaji, Mungu akabariki ufugaji wako. Kama wewe ni mfanyakazi wa ofisi, Mungu akabariki ofisi yako. Kama wewe ni mkulima, Mungu akabariki kilimo chako. Kama wewe ni mfanyabiashara, Mungu akabariki biashara yako. Pale mahali ambapo unapatumia kama chanzo cha kipato, ninatamkia hapo kwenye hilo eneo baraka za Mungu. Mwezi wa 8 ukapate kuwa ni mwezi wa baraka. Siku zote 30 za mwezi wa 8 zikafunikwe na baraka za Bwana, ziwe ni siku zilizojawa na baraka za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie, haijalishi unapita kwenye hali gani, mwezi wa 8 ziko baraka za Mungu. Kama Mungu alivyombariki Ibrahim, kama Mungu alivyowabariki wana wa Israeli, na mimi nimesimama hapa kama Haruni. Ni leo mimi nasimama kama Haruni wako, maana ni agizo la Bwana nitamke baraka juu ya wana wa Israeli, maana ni agizo la Bwana nitamke baraka juu ya wewe unayenifuatilia sahihi na utakayenifuatilia baadaye. Na mimi natamka katika jina la Yesu Kristo, mwezi wa 8 ukabarikiwe, mwezi wa 8 ukainuliwe, mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa tofauti, mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa baraka, mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa upako, mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa kuinuliwa. Mwezi wa 8 ukawa ni mwezi wa promotion. Haijalishi umekaa kwenye hilo eneo kwa muda mrefu, nataka nikutangazie huu ni mwezi wa promotion. Mungu akakupe promotion mwezi wa 8 kama alivyoweza kuwapa watoto wake promotion ndani ya Biblia, na wewe akukumbuke na akupe promotion. Kama alivyompa Yusufu promotion ya kuwa waziri mkuu, na wewe akakupe promotion kubwa kazini, na wewe akakupe promotion kubwa kwenye biashara yako, na wewe akakupe promotion kubwa kwenye maisha yako, na akawape watoto wako promotion shuleni, akawape watoto wako promotion kwenye maeneo mbalimbali walipo, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza operation, natangaza promotion ya Bwana. Huu ni mwezi wa promotion katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi unapita kwenye hali ngumu, niko hapa kukutabiria na kukwambia huu ni mwezi wa promotion, ni mwezi wa kukutana na promotion ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hautaishi kama ulivyo, hautakuwa kama ulivyo, ni kwa sababu kuna promotion Mungu anaenda kuachilia ndani ya mwezi wa 8. Ninasikia Roho wa Bwana amenijaza upako wa kukutabiria kwamba mwezi wa 8 baraka za Bwana zitamiminika juu yako isivyo kawaida. Maanake kuna baraka ambazo Mungu anaenda kuziachilia mwezi wa 8. Yamkini umekaa kwenye miezi 7, umepambana, umefunga na kuomba, hauoni matokeo. Niko hapa kukwambia huu mwezi wa 8 kuna matokeo unaenda kuyaona. Huu ni mwanzo mpya, huu ni msimu mpya ambao Bwana anaenda kuachilia baraka zake kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie. Unajua maana ya namba 8 kinabii au unajua maana ya namba 8 kibibilia? Namba 8 inamaanisha new beginning, mwanzo mpya. Maanake Mungu baada ya kuivuruga dunia aliacha watu 8 akawaweka ndani ya safina. Maanake Mungu alifungua ukurasa mpya wa kuanza mwanzo mpya, dunia mpya. Maanake alivuruga ile dunia awali iliyokuwa imejaa dhambi, iliyokuwa imejaa uovu, akaacha watu 8. Kwa hiyo namba 8 inamaanisha new beginning, maanake mwanzo mpya. Maana nataka nikwambie huu mwezi wa 8 Mungu anaenda kuachilia mwanzo mpya wa maisha yako, mwanzo mpya kwenye biashara yako, mwanzo mpya kazini kwako, mwanzo mpya kwenye uchumi wako, mwanzo mpya kwenye huduma yako. Haijalishi umefanya huduma kwa kustruggle kwa muda mrefu, umefanya masomo yako umestruggle kwa muda mrefu, Mungu anaenda kuachilia mwanzo mpya kwenye elimu yako, anaenda kuachilia mwanzo mpya kwenye huduma yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikutabirie wewe unayesikia kwamba huu ni mwezi wa Mungu kuleta mwanzo mpya wa baraka kwenye maisha yako. Hautakuwa kama ulivyo, maana yake kuna vitu vipya Mungu anaenda kuvianzisha. Mungu alianzisha mwanzo mpya wa watu 8, Nuhu pamoja na familia yake. Mungu anaenda kuanzisha vitu vipya vipya kabisa kwenye maisha yako. Kuna mwanzo mpya unaenda kuzaliwa mwezi huu wa 8. Kama alivyoacha watu 8, maana yake aliamua kuanza mwanzo mpya. Na mimi nataka nikutabirie mwezi huu wa 8 Mungu anaenda kuanza vitu vipya, anaenda kuanza upya kabisa. Kuna vitu vipya, kuna ukurasa mpya wa maisha unaenda kufunguliwa mwezi huu wa 8, kama Mungu alivyofungua ukurasa mpya na Nuhu pamoja na watoto wake 8. Nataka nikwambie mwezi huu wa 8 Mungu anaenda kufungua ukurasa mpya kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, kwenye kipawa chako na karama yako. Huu ni mwezi wa Mungu kufungua ukurasa mpya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yes. Nasikia Bwana akisema huu ni mwanzo mpya. Jambo la tatu, tupate nafasi ya kwenda kuombea hizi agenda tatu. Jambo la tatu, uso wa Mungu. Tunapozungumzia uso wa Mungu, ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, ukisoma kwenye tafsiri ya Biblia za Kiebrania, uso wa Mungu unamaanisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ni maombi yangu kwa Mungu, mwezi wa 8 ukatembee ndani ya uwepo wake. Na uwepo wa Mungu umebeba vitu vya tofauti kabisa. Nataka nikuonyeshe siri iliyoko ndani ya uwepo wa Mungu. Wakati mwingine usitafute vitu, tafuta uwepo, kwa sababu uwepo umebeba vitu. Okay, ngoja nikupe andiko moja. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 39. Ngoja nikuonyeshe nguvu iliyoko ndani ya uwepo wa Mungu. Mstari ule wa 21. Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Manake maisha ya Yusufu, Yusufu alikuwa anatembea na uwepo wa Mungu. Na alipokuwa anatembea pamoja na uwepo wa Mungu, Mungu alimfadhili. Lakini pia Mungu alimpa kibali. Uwepo wa Mungu umebeba ufadhili wa Mungu. Uwepo wa Mungu umebeba kibali cha Mungu. Uwepo umebeba ufadhili, umebeba kibali. Kwa hiyo palipo na uwepo wa Mungu pana ufadhili wa Mungu. Palipo na uwepo wa Mungu pana kibali cha Mungu. Kama unahitaji kutembea kibali, unataka kutembea kwa kibali mwezi huu wa 8, omba uwepo wa Mungu. Ndio maana Musa alimwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja usituchukue. Maanake Musa alikuwa anafahamu kwamba nikitembea na Mungu kuna neema ya ajabu nitaipata.
Kuna kibali cha ajabu nitakipata. Lakini kama sitatembea naye, kuna kibali sitakipata, kuna neema sitaipata. Ndio maana akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja na mimi, usinichukue mimi wala usiwachukue hawa watu kutoka hapa, kwa sababu tunategemea uso wako ndio ututangulie. Omba uso wa Mungu, omba uwepo wa Mungu utembee na wewe. Mwezi wa 8, uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, nataka nikwambie maisha yako yatakuwa soft vibaya mno. Hayo makorogation unakutana nayo njiani hutayaona. Hiyo misukosuko unayokutana nayo haitakuwepo, kwa sababu hata kama itakuwepo utaipita bila kuwa na maumivu, kwa sababu Yusufu alikaa ndani ya uwepo wa Mungu pamoja na ndugu zake kumsaliti, kumtesa, kumuumiza, lakini bado Yusufu alidumu ndani ya uwepo wa Mungu. Hata siku anakutana na ndugu zake hana chuki, hana kinyongo, hana chuki wala hana kinyongo, aliwasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitembea ndani ya uwepo wa Mungu utaishi kwa neema ya ajabu na kwa baraka za ajabu. Kuna kitu watu ambao hawajawahi kugundua. Nataka nikupe siri hii. Samaki anakuwa na uhuru zaidi na furaha zaidi akiishi ndani ya maji. Akiishi nje ya maji atateseka sana. Ndivyo na sisi wanadamu tulivyoumbwa. Maanake Mungu ametuumba ili tuishi ndani ya uwepo wake, tuishi ndani yake. Ndio maana maandiko yanasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na nini? Na uhai wetu. Maanake ndani yake Kristo tunaishi, ndani yake Kristo tunakwenda, ndani yake Kristo tunakuwa na uhai wetu. Hiyo ni Matendo ya Mitume inazungumza hivyo, 17:26 na 27. Anasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unatupa kuishi kwa uhuru, unatupa kuishi kwa furaha, unatupa kuishi kwa kujidai. Kama samaki anavyojidai ndani ya maji, ndivyo na sisi tunavyokuwa ndani ya uwepo wa Mungu tutakavyoweza kujidai. Lakini kama tutaishi nje ya uwepo wake, tutakutana na changamoto zisizo za kawaida, na hizo changamoto zinaweza kutumaliza. Tunaweza kuishi ndani yake, tunaweza kuwindwa sana, kama vile samaki anavyowindwa kuwekwa kwenye mtego ili anaswe aliwe. Lakini kwa sababu uwepo wa Mungu utakuwa pamoja na sisi, Mungu hataacha adui atunase. Ni maombi yangu kwa Mungu, mwezi wa 8 utembee ndani ya uwepo wake, uso wa Mungu uende na wewe, Mungu akakupe raha nafsini mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, huu ni mwezi ambao uso wa Bwana ukienda na wewe utatoa shuhuda nyingi sana. Kila siku utakuwa na ushuhuda wa kuwashuhudia watu, ni kwa sababu uso wa Bwana umekwenda pamoja na wewe, na uso wa Bwana umebeba kibali cha Mungu. Ni maombi yangu kwa Mungu haya mambo matatu yakatokee kwenye maisha yako. Nataka tupate nafasi ya kuomba, ya kuombea mambo matatu. Mungu akaachilie ufadhili wa Mungu juu yako, Mungu akaachilie baraka za Mungu juu yako mwezi huu wa 8, na Mungu akaachilie uwepo wake mwezi huu wa 8 ukaende na wewe, na ukazione baraka za Bwana, ukaione neema ya Mungu na ukakione kibali cha Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umeliachilia kwenye maisha yetu. Tunakuinua na kukutukuza milele yote, kama ulivyosema kwenye neno lako la Zaburi ile ya 67 na mstari ni ule wa kwanza, kama ulivyosema kwenye hilo neno lako, e Bwana Mungu, na tufadhili na kutubariki na kutuangazia nuru za uso wake. Baba, ninaomba fadhili zako, ninaomba baraka zako, ninaomba uso wako uende pamoja na sisi mwezi huu wa 8. Ninamwombea huyo dada anayenisikiliza, ninamwombea huyo kijana na huyo mtoto anayenisikiliza, ninaiombea hiyo familia inayenifuatilia na kunisikiliza, nikiomba Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea lango hili la mwezi wa 8, ninaomba fadhili zako, ninaomba Mungu kawafadhili watoto wako katika mwezi wa 8, wafadhili kwenye biashara, wafadhili kazini kwao.
Wafadhili kwenye huduma, wafadhili kwenye kila eneo la maisha yao. Mungu, ninaomba ukaziachilie fadhili zako. Baba, ninaomba fadhili zako ziwe pamoja na sisi kwenye lango la mwezi wa nane. Tunatakasa haya malango na kuyaweka wakfu ndani ya siku zote 30. Tunaomba Mungu ukatufadhili kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa nane, tukaona ufadhili wa Mungu. Baba, ukatufadhili. Fadhili wale wanaojenga mwezi wa nane wakapate kujenga. Mungu wafadhili kwenye ujenzi. Mungu wafadhili hao wanahitaji ada za watoto shule. Mungu wafadhili hao wanahitaji ufadhili wako kwenye biashara, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Rika sanda rabosika riki kiba rabahanda rabosaika manda rabosanta babadiande rabosia rapa korobosiki ya sanda rabosia rika santa babayanda rabosia makayande risara bahando rikira sata bayazoba babahanto brahaza meprokozaya babadiande rabosia. Natangaza ufadhili wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Ninaombea hili lango la mwezi wa nane, fadhili za Mungu zikawe pamoja na wewe, fadhili za Bwana zikawe pamoja na wewe. Bwana akakufadhili asubuhi, Bwana akakufadhili mchana, Bwana akakufadhili jioni, Bwana akawafadhili watoto wako walipo shuleni wakafadhiliwe, walioko manyumbani wakafadhiliwe, walioko makazini wakafadhiliwe. Mungu na mfadhili mke wako, Mungu na mfadhili mume wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu na akaifadhili huduma yako. Mwezi wa nane ukawe ni mwezi wa kufadhiliwa. Mungu akaifadhili kazi za mikono yako. Mungu akafadhili biashara yako. Mungu akafadhili huduma. Mungu akafadhili ujenzi wa hiyo nyumba, ujenzi wa kazi ya Mungu unayofanya katika jina la Yesu. Uhitaji wa vyombo vya kazi ya Mungu, Mungu akaachilie ufadhili wake ndani ya mwezi wa nane. Ninatangaza katika jina la Yesu, nikitokea kwenye madhabahu ya Bwana, ninatangaza ufadhili wako Bwana ukamiminike kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Mwezi wa nane wakabarikiwe katika jina la Yesu. Ninatangaza baraka za Bwana, na Bwana akubarikie na kukulinda mwezi wa nane, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Natangaza baraka za Bwana zikamiminike juu ya maisha yako mwezi wa nane, ukazione baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Na yale maroho ya uasi, maroho machafu kutoka kuzimu yanayepingana na baraka zako, yanayepingana na Mungu asikufadhili, yanayezuia uwepo wa Mungu usiwe pamoja na wewe, ninavunja hayo maroho kwa jina la Yesu na kuyasambaratisha kabisa. Ninasimama nikiwa nimebeba neno lake Bwana ambalo ni nyundo inayoweza kupasua mawe vipande vipande. Ninavunja vunja kila kizuizi kinachokuzuia usikutane na baraka za Bwana mwezi wa nane. Ninavunja vunja kila ngome iliyoshikilia maisha yako usikutane na ufadhili wa Mungu. Ninavunja vunja kila kizuizi kinachokuzuia uwepo wa Mungu, uso wa Bwana usije kwenye maisha yako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ninavunja na kuharibu maroho ya uharibifu, manguvu ya giza, maroho ya uchawi na uganga yanayokuzuia usifanikiwe, yanayopambana na wewe mchana na usiku. Nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana, navunja na kuharibu hizo roho katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Natangaza katika jina la Yesu, kila kizuizi kilichokushikilia, kila roho iliyokushikilia isambaratishwe na kuachiliwa. Mwezi huu wa nane ni mwezi wa ufadhili, mwezi huu wa nane ni mwezi wa kuinuliwa, mwezi huu wa nane ni mwezi wa kibali. Natangaza kutoka kwenye madhabahu ya Bwana, huu ni mwezi wa kibali, huu ni mwezi wa kuinuliwa, huu ni mwezi wa kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akufadhili, na Mungu akubariki, na Mungu akuangazie nuru za uso wake, na Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai. Rapa kosira bahanda babadia makatada zoko bayanda kisaribahanto braze mesa takaboheza bababahanto brezenda raseta kayanda kasarabadaza rekrizo bahanda babadia nderebosia rapa kosita bayanda kasarabadanda ndiria sata baraza bihando kizoria rekrizo babadia nderebosaika rakasata kasota bayanda kasirianda rezoto kobahata bazea babadia katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ninatabiri kwa neno lake Bwana kwamba mwezi huu wa nane Mungu akakufungulie mlango. Yamkini umekaa kwenye hiyo hali kwa muda mrefu, haujaona breakthrough. Ninatangaza nikiwa kwenye madhabahu yake Bwana kwamba mwezi huu wa nane Mungu atakufadhili, kwamba mwezi huu wa nane Mungu atakubariki, kwamba mwezi huu wa nane Mungu atakuangazia nuru za uso wake katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Rika sata kabahanta Masika bayakere babababahoza yesatakayanda rabakorobosaika. Katika jina la Yesu Kristo ninainua mkono wangu juu sasa nikitangaza kwa jina la Yesu, baraka zake Bwana zimiminike kwa maisha yako, ufadhili wa Mungu umiminike kwa maisha yako mwezi huu wa nane. Rika parasata bayanda rabosia, hayo mavizuizi yanavunjika, hayo mavikwazo yanang'olewa, hivyo vikwazo vinaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Hizo fadhili za Bwana zinakuja kwa maisha yako, zinakuja kwa watoto wako, zinakuja kwenye biashara yako, zinakuja kwenye huduma yako katika jina la Yesu Kristo. Hizo baraka za Bwana zinakuja kubariki kazi za mikono yako. Ninatangaza baraka za Bwana. Mungu akubariki kupita kawaida. Mwezi wa nane ukavuke vizuizi, mwezi wa nane ukavuke vikwazo vilivyokuwa vinakukwamisha na kukuzuia. Ninatangaza baraka za kuendelea mbele kwa nguvu. Ninatangaza baraka za kufanya mambo kwa spidi. Ninatangaza baraka za kufanya mambo kwa spidi. Ninaachilia spidi ya kufanikiwa. Ninatangaza kwa spidi kwa jina la Yesu Kristo kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Ninatangaza spidi ya kufanya mambo ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rika papaso bahanda bababahanto mesa kayanda rabakorobosia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu asante kwa sababu malango ya mwezi wa nane unaachilia baraka zako juu ya maisha ya watoto wako, unaachilia neema yako juu ya maisha ya watoto wako, hawatakuwa kama walivyokuwa. Ninatangaza kutoka kwenye hii madhabahu kwamba watoto wako watabarikiwa, kwamba watoto wako watafanikiwa, kwamba watoto wako hawataugua. Natangaza baraka za afya njema, natangaza baraka za kupata kazi, natangaza baraka za kupandishwa cheo, natangaza baraka za kuinuliwa ofisini, natangaza Bwana akakuinue, natangaza Bwana akakubariki. Huu mwezi usiwe mwezi wa kawaida, ukapate kuwa ni mwezi wa kibali, ukapate kuwa ni mwezi wa neema. Mungu amesikia kilio chako. Ninaona kuna mtu kwenye ulimwengu wa roho akiwa analia machozi. Bwana ananiambia kwamba amesikia kilio chako, na mwezi wa nane anaenda kukubariki, na mwezi wa nane anaenda kukufungulia madirisha ya mbinguni, na mwezi wa nane anaenda kufungua milango yote ya baraka na neema. Makakarika sada risiki kakabashera bababahoza mekeseta bazoya mahanda rezeta bababahoza mahanta, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, ninaziona baraka za Bwana, ninaiona neema ya Bwana, ninauona mkono wa Bwana ukikupigania kwenye malango ya mwezi wa nane. Ninaombea afya yako sasa, ninaombea uchumi wako, ninaombea mipango yako ya muda mfupi na muda mrefu. Mungu akaifanikishe hiyo mipango. Ile mipango uliyoipanga tangu Januari haijatimia. Wacha mwezi wa nane Bwana akafanye miujiza, ukaweze kufanya mambo makubwa kupita miezi 7 iliyokwisha kupita. Baba, ninaomba ukaachilie anointing ya kufanya mambo makubwa. Baba, ninaomba ukaachilie nguvu za kutenda maajabu makubwa. Huu mwezi wa nane ukawe ni maajabu. Huu mwezi wa nane ukawe ni mwezi wa kukamilisha. Huu mwezi wa nane ukawe ni mwezi wa kuanza mambo makubwa. Huu mwezi wa nane ni kuanza mwanzo wa kuanza project kubwa katika jina la Yesu Kristo. Reke sata papa parasera paparaso mera kaparasora bahanda rekera sata bayanda rabosia masata kamakata bakata bazaza makaraka sata kadazoza bababahanda resata kayanda rabosika mereke parakosa bahanda mere sarabakatadoza bahande resita bayanda rabosika. Ninaona mkono wa Bwana ukiwa juu yako. Haya malango ya mwezi wa nane yanaenda kuachilia vitu visivyo vya kawaida. Ninatakasa na kudedicate huu mwezi wa nane, ninauweka wakfu mbele zake Bwana kwamba ndani ya siku zote 30 zitakuwa ni siku za maajabu, zitakuwa ni siku za miujiza, zitakuwa ni siku za kuinuliwa kwa watoto wake Bwana. Yatosha kupita kwenye misukosuko, yatosha kupita kwenye hali ngumu. Ninaonyesha mtu kwenye ulimwengu wa roho anatokwa na damu mdomoni, anatokwa na damu puani. Bwana anaenda kuondoa hiyo hali na anaenda kukuponya na hilo tatizo. Rapa kosita bayanda rabosia rapikikiriasanda rabakorobokosira rikiriasanda rabakokorobosia makasata kayazoko bayanda rekeresata bayanda rabosia rapikikipapaska parakura parasanda resata kayanda rabosia. Ninaona mwingine ana tatizo la macho, Mungu anaenda kushughulika na macho yako. Reke pasata bayanda rabosia rika sanda rabakorobosaika masata kayanda rabosiki riasira rapa korobosanta babadiande rabosia makatadazoko yanda kasarabaraza rapikiria sanda rabosika makatadazoko babadia. Ninaona mwingine ametafuta kazi kwa muda mrefu, mwezi wa Akiitwa, ninaiona CV yake kwenye ofisi fulani. Rika sata bayanda rabosia ropokosiki kikiriasaka rapa kokorobosanda rabosia ripo popo sata bayanda rabosia, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mwingine amejenga nyumba kwa muda mrefu haijakamilika. Mwezi wa 8 Mungu anaenda kuachilia upako wa kukamilisha hiyo nyumba. Reke sata bayanda rabosia makarasa rabayanda rabosia rekroza babababahanto mesatakayanda rabosia, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu nimetangaza baraka za Bwana, nimetangaza neema ya Bwana. Mwezi wa 8 tumefuta kila roho za uovu, uharibifu na kushindwa na kurudishwa nyuma, hazitakuwa sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ametusaidia kwa tangu tulipoanza kipindi chetu mpaka tulipofikia mwisho wa kipindi chetu. Nataka niombe na wewe ambaye umejiandaa kwa ajili ya kutoa sadaka yako. Andaa sadaka yako nzuri ambayo utaiachilia kwenye madhabahu hii, na mwezi wa 8 ninaona kuna mambo ambayo Mungu anaenda kufanya sio ya kawaida. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watoto wako wamefika mahali na kusimamisha sadaka zao kwa ajili ya lango la mwezi wa 8. Ninaomba ukabariki ile lango la mwezi wa 8. E Mungu, pokea sadaka zao na kuzikubali katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Yale yote tuliyoomba na yale ambayo anayaomba na yanaendelea kuyaomba, e Bwana, yakatokee kwenye mwezi wa 8. Wewe Mungu unayefanya mambo makubwa na ajabu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, mwezi wa 8 ukafanye mambo makubwa na ya ajabu kwa mtoto wako na mtumishi wako aliyesimama na kuachilia dhabihu yake katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ninakusihi baraka zako za kimbingu zikamiminike juu ya maisha ya watoto wako, mkono wako wenye nguvu ukaguse na kubadilisha maisha yao. Pokea sadaka yao zao, e Bwana, unazoziachilia kwenye madhabahu hii. Uwabariki Mungu Mwenyezi kutoka mbinguni, uwafungulie kila mlango wa baraka, uwafungulie kila mlango wa neema, uwafungulie kila mlango wa mafanikio katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Na nguvu zako Bwana ziwahudumie kwa namna ya kipekee kabisa katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, amen. Na Bwana akubarikie na kukulinda mwezi wa 8, akuangazia nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Kila utakachokifanya kifanikiwe. Mungu abariki watoto wako, Mungu akabariki ndoa yako, Mungu abariki afya yako, Mungu abariki uchumi wako, na kila kitu utakachokifanya mwezi wa 8 kikafanikiwe katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Nataka nikwambie, nenda kaanze vile vitu anza hicho kitu kwa imani. Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia kaanze hicho kitu kwa imani. Mwezi wa 8 haya mambo yalikuwa mestaki, anza upya. Anza kufanya upya na utaziona baraka za Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena kwa wakati mwingine. Unaweza kutuma sadaka yako kwa ajili ya namba hizo unazoziona hapo kwenye skrini, na sadaka yako itatufikia moja kwa moja, na maombi yako pia ambayo unayo, tutumie hayo maombi, tutaendelea kuomba kwa ajili yako, na ninaamini mwezi wa 8 utatutumia shuhuda kupitia hiyo namba. Ninaamini katika jina la Yesu utatuma shuhuda. Shuhuda za mwezi huu wa 7 zilikuwa nyingi, lakini ninaona za mwezi wa 8 zitakuwa nyingi kuliko za mwezi wa 7. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuonane tena kwa wakati mwingine. Asante.